Hi guys, Chims TV and of course you are the number one online YouTube channel. Channel yetu nambari moja kwa burudani, channel yetu nambari moja kwa umbea, na umbea si kazi, kazi ni kutafuta. Na siku zote natia bidii ili kuletea habari kemkem kutoka kijijini hadi mjini, ili mradi tu mtazamaji wangu usikie kunogewa. Leo niko maeneo ya Kilifi Bridge hapa beach. Tumekuja kujinice, tunajua msimu wa Krismasi, so tumekuja kujinice, tungojee kesho tuvuke mwaka na kila kitu, tumshukuru Maulana. Cheki, ukiangalia nyuma yangu utapata ni bridge, eh? Mandhari nzuri ya Kilifi. Ukiangalia hiyo bridge utajua uko Kilifi County. So wacha nikwambie tu ama nikuonyeshe venye beach huko Kilifi Bridge huko, alafu mwenyewe utaangalia, je, wakati wa holiday unaenda wapi eh? Mahali ni Kilifi, Kilifi County ndio utanogewa zaidi. Za vipi?
Poa sana vipi?
Safi. Wakujua kama nani?
Mimi naitwa kama Chali, jina lingine la utani kama Jombare, kama Jombare. Na eneo tulipo hapa ni Old Ferry, Old Ferry yani.
Old Ferry. Wazi. Na hii maeneo inalipishwa ama?
Hai maeneo bana iko freestyle. Check hivi uvuvi unaendelea kama kawaida, burudani kama kawaida, starehe pia ziko.
Wazi.
Au vipi jamaa? Mtu akipenda kama atakupiga show Kilifi County, Old Ferry hii yote iko sawa bana.
Na naona maboti mingi hapa.
Haina masharti wala nini.
Hii inalipishwa ama ni za watu binafsi?
Ukitaka kulipishwa upigishwe rada mpaka Vidazini urudi hivi, unalipishwa kulingana na kiwango ambacho utaenda. Ukienda hivyo unaenda mpaka Vipingo, hivyo mpaka Vidazini.
Okay.
Naam. Unalipa na hela mahali ambapo unaenda.
Okay. Na huku kuna wanasiasa wanasaidia hao wavuvi ama ni wanasimamia wenyewe wavuvi?
Wavuvi pia yategemea kama umejiunga kwa chama, hiyo pia inaruhusu mweza
So wavuvi pia wao wako na sako yao.
na wanasako wavuvi pia.
Okay.
Wanasako madaiva pia kama hivyo ni wavuvi pia hiyo, lakini wanasako pia. Sababu kuna wengine pia kwenye area hizi wanajitafutia wenyewe kwa kujenga vibanda kando kando hizi vitu.
Okay.
Kuna wengine wana maboti yao private pia kama wavuvi ambao wanajikimu kimaisha kivyao pia.
Kwa hivyo wananchi wa Kilifi County wanafaidika na hii bahari.
Na wanafaidika na bahari kwa uvuvi, lakini si mambo mengine hayo.
Okay. Na kuna ile mambo na mashindano na boats
Mambo na mashindano na boti, mambo ya kesho hayo sasa ndo.
kesho.
Kesho kesho.
Okay. Safi sana, asante sana.
Sawa sana. Hmm?
Cheki hiyo ndo dock ya Mnarani Beach Club. Hiyo hapo. Hebu onyeshe hiyo hapo. Alafu ile side nyingine kule juu ile ya white. Eh? Ile ya white hapana, ile ya white ni Mnarani, ni members eh?
Numbers.
Members club. Ya alafu hii nyingine huku mwisho ni kwa governor. Governor. So unaona governor akiwa kwa ofisi, eh? Governor akiwa kwa ofisi tena anaangalia bahari penye huko anapata ile kwa upepo, si ndio? Fresh air. Alafu side nyingine huku ni stage. Ile pale hivi ni hiyo hapo ni bridge, Kilifi Bridge eh? Kilifi Bridge ndio hiyo. Ah, hiyo ndio inaunganisha Mnarani na Kilifi. Ah, hiyo side unaenda Mombasa, Mtwapa, hiyo huku ni Malindi. So bado tuko ndani ya Mnarani Club, Mnarani Club Beach. Twende twende onyeshe. Twende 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 twende. Ah, lazima tuenjoy bwana na uwanjani huko pia. Ah. So ukiangalia hii side ya huku mandhari fiti, eh, kuna wasee pale wana swim ile side nyingine, alafu ile side ya kule mwisho ile ni kwa ferry ikipitia. So ilikuwa Kilifi Ferry, sio Likoni, hii Kilifi Ferry.